Mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa magangsta, tunauza shada na tuogopi sasa. Bilwa na genge lake ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao mbao, kichwa kina
Vipi wewe? Vipi mimi nini sasa? Wewe? Turuki. Wewe mwenyewe ngozi yako lawama hiyo. Wewe ni njia yote hiyo mpaka unifatafata mimi. Wewe nini wewe? Mtafuta lawama tu nyinyi. Ah, mkiona watu wanatulia, mabidi mwafatefate hivyo hivyo. Wewe nusu njoo, uko fresh. Uko sawa Mturuki?
Hivi wewe unaniita Mturuki? Twende. Twende kazi.
Ngome,
Ndiyo Goma naye.
ni kweli maisha siku hizi yamekuwa jao. Yaani kadri muda na wakati unavyozidi kwenda ndivyo kadri maisha yangu mimi yanavyozidi kuwa magumu.
Imekuwaje leo zungumzia maisha? Na kila siku tamko lako kubwa ni mapenzi kwa Kijambwi. Leo imekuwaje maisha?
Una bahati ya Mturuki niyo simu wewe. Ole wako utakapopatana ni lazima tafanyiana. Lawama tu wewe. Utafuta lawama kwa serikali. Wewe mwenyewe ngozi yako ni hiyo. Tafuta lawama. Ana bahati mwanangu, ningekudunga peni ya yote huyu ni tatizo, ningekudunga peni ya mwili wako mimi nikautoa toa. Wewe mwenyewe ngozi yako pesa tosha, alafu tuletea lawama tu sisi wenyewe. Watu wana stress alafu tuletea mambo yako. Wewe nini wewe?
Unajua mimi muni tikeli sheria mkononi, sura ngedere, maumbile ya pididi, ndio nailazimisha mapenzi kwa mtu na kutojali hisia zangu na wapo wangu kama nampenda.
Leo limekufika jambo, si bure.
Ngome, mimi unayeniona hapa nina elimu kubwa sana katika masomo, na baba yangu ni tajiri, ana pesa nyingi, ana majumba, ana magari, ana kampuni tofauti tofauti. Nadhani fiko namfahamu Mr. Mwatari.
Yaani nini mimi nakwambiaje? Hiyo I like hiyo. Umegonga gogo sikize mlio wake. Yaani nakwambia nilitulia sana Mr. Bilo, lakini saa hizi nitakuonyesha wewe. Ngozi yako lawama.
Ndiyo, namfahamu mpaka kazi anayoifanya.
Basi huyo ndio baba yangu mimi. Mzee wangu ananitegemea kwa kila kitu, kwa sababu mimi ni genius. Ila mzee wangu kuna kitu kidogo anashindwa kunifanyia chenye thamani ndogo. Ameshindwa kuniwekeza jina langu kwenye kampuni yake. Alipokataa nilimwambia sawa, ukiniona maisha yangu tofauti na yeye, asitake kujua kwa nini wala kutaka kujua chanzo changu.
Mbona?
Sababu ni yeye ameshindwa kuniwekeza jina langu kwenye kampuni yake moja ili na mimi niweze kufanya kazi.
Rafiki yangu Mr. Mwatayari yuwajua alifanyaje. Na pia sitoshe, na ile ni kampuni na wewe bado ni mtoto wake.
Eti mtoto wake, kwa hivyo ndo ameshindwa kunipa mimi kampuni yake moja ili na mimi niweze kufanya kazi. Alafu eti mimi ni mtoto. Kwa hivyo huu ndio utu uzima wa kufanya kazi ya kuhatarisha maisha yetu eh?
Usijali, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Sawa. Na kuhusu Kidembwe, msimamo wangu uko pale pale, na nitakuhitaji wewe unisaidie sehemu.
Usijali, niko pamoja na wewe.
Sawa.
Well. Nimependa sana kijana, unaonekana kuwa kijana mdogo sana, ila unajishirikisha katika kazi ngumu sana. Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho, mzigo wangu uko wapi? Usijui. Hujajua ndilo ni nani katika ile maya, na wala hujajua wapi nilikotokea mimi. Na mimi watoto kama nyinyi sina huruma, mimi sina kinyongo. Ngoja nikuonyeshe.
Riko, tokea ile siku niliona ulichukizwa na maneno yangu. Hivyo basi, nimekuja kukuomba msamaha, maana sina amani kwenye mtima wangu.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakukosesha amani moyoni mwako? Bengali hatuitani kitu chochote zaidi ya ujirani tu.
Usinifanyie hivyo mwenzio, tambua kuwa nakupenda sana.
Kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Utaniambia uko wapi mzigo wangu ama utazidi kunichezea?
Sijui mimi.
Utaniambia uko wapi mzigo wangu?
Sijui mimi.
Utaniambia?
Sijui. Sijui.
Kijana. Sasa utaniambia?
Sijui mimi.
Bado hutaki kusema. Utasema ama useme?
Sijui mimi.
Eh? Utaniambia mzigo wangu uko wapi?
Sijui.
Eh?
Sijui mimi.
Kwa hiyo utaniambia. Utaki kuniambia? Sijui. Eh? Utaki kuniambia? Kwa hiyo bado hujanijua mimi. Ngoja nikuonyeshe. Sasa waniambia ama uniambie? Ehe, na kumwaga ubongo. Niki, songeni na kubanjua bwa mdogo. Wanaambia ama uniambie?
Hata kama nikikuonyesha maumivu na machungu yangu, ila kamwe huwezi kuyaelewa, kwa maana huwezi kutembelea viatu vyangu.
Usivutiwe na jalada la kitabu la nje. Ukipata muda, zisome kurasa zilizomo ndani yake, alafu ndipo ufanye maamuzi juu yake.
Tulia hapo chini. Sogea.
Nasema utaumia wewe.
Wanaambia ama uniambie?
Nasema.
Eh?
Nasema.
Utaniambia ama uniambie?
Nasema.
Eh?
Nasema.
Oya. Kumbe ilikuwa mpaka utishio ndo utasema. Pumbavu wewe. Haya, sema kabla sijakumwaga huo ubongo wako, pumbavu wewe.
Changamka basi.
Nipe list ya viongozi wako.
Kusema la kweli, mimi kuhusu mzigo nilikuwa sijui mimi.
Wajua nini? Niambie kile unachojua wewe. Mimi sitaki upumbavu na watoto wadogo.
Mimi najua tu wale watu tu waliochukua mzigo.
Niambie wahusika wenyewe.
Sasa kumbe wajua dogo usemi kutoka mapema wazungumza sasa hivi.
Utasema ama utajiumauma? Wataje?
Aliyechukua mzigo ni Udhaifa.
Udhaifa.
Kwa heri.
Riko, mbona wanifanyia hivyo mwenzio? Sio sawa kabisa hivyo wanavyofanya Riko. Mbona kila siku mimi tu katika haya mapenzi? Sijui ataisha lini haya.
Mi mgonjwa siwezi hata kuhema, moyo umeuchana chana, naona kiza kimetanda, hatari sioni, hali yangu sio.
Riko, nakupenda sana, lakini unaamua tu kunipuuza katika haya mapenzi.
Moto tulowasha
Na yule bosi wenu ni nani?
Sasa na pengine unaweza kupendekeza wapi anapopatikana vijana wenzako.
Nakujua.
Kwa hiyo wewe utakaye sisi. Sikiliza, siku nyingine kuwa mbunifu wa kujieleza kwa upesi zaidi. Utaumia bwana mdogo. Acha kuruka kamba usizoziweza wewe. Maji ni mengi, kila unataka kuruka kila. Pumbavu. Shenzi. Vijana, tumalizane naye baadaye. Wewe nitakunyonya maji, nitakupaka mafuta.
Kijana mdogo unajifanya muuni, utakuja kuumia siku nyingine.
Wewe. I'm coming guys.
Angalia sasa hivi. Nafaa sasa hivi shule.
Wewe tena, yani ukomi. Aya, nikusaidie nani?
Nimekuja kukuona kwa sababu najikuta maisha yangu siwezi bila wewe.
Acha nikukumbushe, maana naona jitofahamu. Mwanzoni nilikwambia usinifuatilie maisha yangu na mpenzi wangu, usitokelapo nkipi. Kwanza mwenyewe ukijiangalia mimi na wewe tutapelekana wapi?
Halo Mr. Mwatari. Habari yako? Unaendeleaje na harakati za kikazi? Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Ah, samahani kwa usumbufu. Mimi ni rafiki yake mkubwa wa mwanao Gomanaye. Ningeomba unieleze kwa nini unamchukia mwanao kiasi hicho. Basi kama wampenda, mbona yeye yakulaumu? Sawa, nitakaa naye chini, nitaongea naye, huenda akanisikiza. Sawa sawa, uwe na mchana mwema.
Kidimbwi, usiwabague watu kwa sababu maskini au tajiri. Haujui kesho yako sagodi kakupangia nini.
Pole. Sasa nisikize, hizo nasaha zako zipeleke msikitini au kanisani, sio hapa nyumbani kwetu.
Tafadhali Kidimbwi, usivunje moyo wangu. Hakika mapenzi ni kama gundi inayofanya wapendanao kuwa pamoja.
Najua unatambua fika niko na mpenzi wangu, na kama unavyosema mapenzi ni gundi inayowafanya wapendanao kuwa pamoja. Mi tayari niko pamoja na mpenzi wangu, tayari ushachelewa jamvini.
Tafadhali naomba unipe fursa kutoka ndani ya moyo wako. Hakika moyo wangu nakuhitaji sana, yaani nimejikuta nakupenda na wewe ndio tegemeo langu kubwa katika maisha.
Jamani, Kiingereza ama Kichina? Usitokelapo na mpenzi wangu Miki. Hebu niache. Na mpenzi wangu Miki, usitokelapo nini? Aya basi, hiyo njia ulikuja nayo ndio hiyo hiyo, regea nayo. Sije kutekeleza mwizi hapa.
Sawa, mimi naenda, ila chuma chako kimotoni.
Ah, usinitishe bwana.
Hiyo unazingua.
Boss,
Nimewaita hapa ili munieleze mpaka sasa mmefikia wapi.
Boss, kama nilivyokuambia awali, Mr. Bilo tayari nimeshaandikishiana naye na niko makini sana naye kama ulivyonielekeza.
Perfect. What about you?
Boss, hata mimi nimeandikishana naye salama.
Good. I'm happy to hear that. Cha kuwasisitiza, kuweni makini na Mr. Bilo. Narudia tena, kuweni makini na Mr. Bilo.
Niliongea na babako.
Kuhusu nini? Na ulikutana naye wapi?
Niliongea naye kwenye simu.
Kwa hiyo
Na kitu sichokijua, babako yakupenda sana, na kitu ambacho kinamfanya kuchukie ni wewe kujiingiza kwenye mapenzi ngali bado mtoto mdogo, na vile vile kujihusisha kwenye biashara za hatari.
Hapana, baba yangu wala hanipendi, kwa sababu angekuwa ananipenda asingeninyima mimi mwanaye katika kampuni yake. Na pia najua niko na nia thabiti ya kufanya katika kampuni yake, lakini hakutaka kunijali wala kunielewa. Namchukia sana mzee, namchukia sana mzee.
Boss, mbona Mr. Bilo ni mtu fresh sana? Ama kuna nini kati yenu?
Huu si muda wa maswali. Nyinyi fanyeni kama nilivyoelekeza.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Madam, tuwe makini.
Sawa.
Hapana, usiseme hivyo, unakosea hata mbele ya Mungu.
Hata iweje kwa sasa, siwezi kuachana na mapenzi, wala siwezi kuachana na kazi nilionayo kwa sasa. Nimechagua maisha, sio kupenda kwangu, ni hisia zangu tu, na baba yangu amesababisha niaishi ya maisha, kwa sababu nilimbembeleza vya kutosha, lakini hakutaka kunielewa. Kwa hivyo naomba niache kama nilivyo.
Mimi cha kukushauri, usiendekeze hisia na usikubali moyo wako ukuendekeze au nafsi yako ikutawale. Kinachotakiwa ni wewe kutumia akili yako ili uweze kuyapata maisha mazuri na babako.
Hapana, sababu ni baba yangu ameshindwa kunipa kampuni yake moja ili na mimi niweze kufanya kazi.
Sawa, nikikwambia ufanye jambo juu yangu unaweza ukafanya?
Ndiyo, sababu umenisaidia sana, na wewe ni zaidi ya rafiki yangu.
Sasa basi, naomba umtafute babako, ukae naye chini, uongee naye kwa uzuri, na imani atakusikiza.
Sawa, ila naomba unipe muda wa kulitafakari hilo.
Nitafurahi ukiliwazia hili kwa uzuri sana. Uwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Wafanya nini sasa?
Kivipi askari wangu?
Mwacheni.
Namshangaa na tayari dili tumeshaliwahi.
Nimesema mwacheni, angalia. Tadunga mtu kisu cha utumbo ni mwage utumbo nyinyi. Nasikia, nende nikachukue figa nende nikaziuze sasa hivi hapa. Nikupa mwaniletea utoto nyinyi, si ndio nyinyi? Nitatoboa toboa macho nyinyi wewe. Wewe. Nani uko sasa sogea? Sogea sasa wewe mtoto wa kiume. Ah, si mwambesha mvichwa nyinyi. Sogeeni sasa. Si mwa jamii nyinyi.
Kaka, ongea na yanao, mimi sijapenda. Alafu wewe nipe tai yangu.
Kumbe ningeke kiongozi.
Wa, kiongozi. Kumbe yule ni mmoja familia yenu. Tusamee wazee.
Sasa sikilizeni. Baadaye niko na kikao na nyinyi. Sawa? Nisamehe sana mdogo wangu kilichotokea kwako, kwani hawakujua kama wewe ni mdogo wangu, ila sasa wamejua, hawawezi kukudhuru tena.
Kwa hiyo usingetokea si wangenidhuru.
Alafu kaka, mambo ya uni yanakusaidia nini isipokuwa laana na midomo michafu ya watu?
Sio hivyo mdogo wangu.
Sio hivyo ni vipi? Au unafurahia kumwaga damu za watu zisizokuwa na hatia, si ndio?
Hapana, ila nipe muda, yataisha tu yote haya.
Hadi lini? Ama hutaki kunisikiliza vile mimi ni mdogo na huu mwili wangu ndo kabisa unanidharau?
Usifikie huko, unajua kabisa ninavyowajali wewe pamoja na dada Zuu.
Sasa basi, kwa taarifa yako, kuanzia sasa nakuchukia kaka.
Naona mmeanza kuvuka mipaka sasa. Hivyo basi, kuanzia leo sitaki, yani sitaki mazoea na mimi wala familia yangu, maana tutafanyana vibaya.
Kiongozi, najua tulikukosea, ila twaomba utusamee kwa hili.
Kweli kiongozi.
Tunakosa si mkosa, ila mrudia kosa ndo mkosa. Tusamee kiongozi.
Kweli kiongozi.
Yaani hivi nyinyi, yaani mwafikiria msamaha unaombwa kirahisi rahisi tu hivyo yani. Moja sasa mimi napitia nini hapa? Moja kitu gani ambacho sasa kinaniendesha yani? Yaani tena mnachukulia simple tu yani.
Alafu kiongozi, kumbuka sisi ni wanao wa kazi. Sasa ukiwekeza hasira itakuwaje kwenye kazi zetu sisi?
Na mimi tu tusamee kiongozi.
Kwa sasa kichwa changu kimejawa na bleach nyekundu. Kwa hiyo niacheni nikapumzike, ila mmenikera vibaya sana. Nafikiri tumeshamaliza.
Ama kweli kuumwa si kufa.
Kweli kaka.
Shukrani za dhati zimfikie Muumba mbingu na ardhi kwa kunijalia afya bora na uzima.
Alhamdulillah. Da, mwenda tezi naomu marejeo ngamani. Karibu kwenye kasri ya Mr. Bilo.
Asante kakaangu, nimeshakaribia nyumbani.
Sawa, mambo yako sawa sawia, nikimaanisha hapa nyumbani sasa iko ni salama na ni tarehe. Sasa basi, ukijaribu kutoka hapa bila kuniomba ruhusa, itakuwa umenikosea mimi Mr. Bilo.
Sawa kaka, nimekuelewa. Naomba tuingize mizigo ndani, maana nimechoka mno, nahitaji kupumzika.
Sawa.
Mwenye bahati sana. Ukiona hii kilichotokea leo. Yule kaka ni mtanashati jamani, na pia ana moyo wa ukarimu. Sijui hata ametokea wapi. Natamani pia ningemuuliza hata jina, na hata namba sina.
Ama kweli cheki, leo mimi sikuogopi wala vipi. Siku zote anayesifia mvua basi umnywea. Leo mwanangu ndilo hatimaye nimekutana na wewe. Haki ya Mungu, mimi mwanangu nakufanya mboga leo.
Nisikilize bwana Bilo, mimi sitishii na maneno yako au maneno yako ni sawa sana chura anataka kumtishia tembo kwenye maji.
Wewe jidanganye tu. Ulimpiga dada yangu bastola ukadhani utamtambariza, sio? Lakini mimi nakwambiaje, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu bado iko hai. Ila saizi hino ndo kasri ya Mr. Bilo mwanakwambia. Mimi nakwambia Mandonga.
Boss, Changamkie. Ndio anapambamba kweli. Mwizi wa watoto! Mwizi wa watoto!